Jijini Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na mali za wizi. Na huyu bwana tulimkamata tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 10 na dakika 10 jioni huko katika mtaa wa Soweto iliyoko katika kata ya Rwanda tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Tukamkuta akiwa na katika msako huo tulimkamata tukamkuta akiwa na begi mnaloliona hili. Lakini katika begi hili ndani yake tulikuta kukiwa na kamera moja aina ya Canon, lakini pamoja na hapo kulikuwa na lens hizo tunazoziona mbili, pamoja na simu ndogo ndogo nne ambazo tunafikiri kabisa katika kumhoji anasema ni mali za wizi. Lakini kwa kuwa hatujui nani aliyeibiwa, tunataka tu Watanzania wanaotusikiliza waangalie kama kuna mtu alikuwa na begi ili akalipoteza au likaibiwa lenye kamera hii ya Canon pamoja na hizo lens mbili, basi afike kituo cha polisi kati Mbeya kwa ajili ya kuja kufanya utambuzi. Lakini sambamba na hilo pia polisi mkoani Mbeya tumeendelea na misako na tumefanikiwa kukamata watu wanne maeneo ya Nane Nane wakiwa na wanafanya shughuli za wizi pale, lakini pia tukashikilia na magari mawili. Tukio hili lilitokea tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi katika stendi ya mabasi ya Nane Nane iliyoko jijini Mbeya. Watu wanaojihusisha na wizi kutoka kwenye gari. Pia tukakamata na gari namba T 632 BQQ aina ya Toyota Hiace pamoja na T 780 CZT aina ya Toyota Hiace. Magari haya yote ni kule ambako wananchi wanaibiwa vitu kutoka kwenye magari haya. Waliokamatwa kwenye hili tukio ni watu wanne ambao mmoja anajulikana kwa jina la Bwana Joseph Mohamed, mkazi wa airport ya zamani hapa Mbeya, lakini Pasco John huyu naye ni dereva wa Hiace na mkazi wa Mwambeni. Watatu ni Mawazo Samuel, dereva na mkazi wa Mafiat, pamoja na Ibrahim Mamokula, huyu ana miaka 25, mkazi wa Ilomba, na watano anaitwa Zawadi Richard, miaka 25, mkazi wa Makunguru. Hawa wote wanatuhumiwa kwa tuhuma za wizi kutoka ndani ya magari. Niko Patson Huruma Mwasile, Amani Mswima, mkazi wa Mlima Reli, na huyu Ezekia Sinkala, mkazi wa Mtakuja. Hawa wote wako chini ya viongozi wa mitaa ambao wanafahamu vijana wao, matukio na tabia wanazozifanya. Nitoe rai kwa kuwaomba viongozi hawa wanaokaa huko kwenye mitaa watusaidie, washirikiane na jeshi la polisi ili kabla watu hawajaleta maafa makubwa ya kusababisha vifo vya vijana wetu ambao wanajitoa kufanya kazi za kuendesha pikipiki, watupe taarifa zao mapema tuweze kushughulika nao mapema, sio kusubiri mpaka wafanye matukio. Hawa tumewakamata baada ya kufanya tukio, lakini tungeweza tukawakamata tungepata taarifa hizo nzuri. Na kama kuna wengine bado wamo humo wanafanya matukio ya ajabu, hebu toeni taarifa polisi kabla hawajafanya matukio ya kuleta maafa kwa wananchi wetu wema ambao wanajitahidi kwa shughuli za kipato. Amembeba abiria akiwa anapeleka kule nyumbani kwake. Baadaye wakamsubiria alivyokuja, wakamsimamisha, wakaenda wakamchoma kisu, wakamnyang'anya ile pikipiki. Ile pikipiki ilienda kutunzwa kwa Bwana Huruma Mwasile. Huruma Mwasile alienda kuiuza pikipiki ile kwa 1,100,000. Lakini hivi tunavyoongea tayari Ezekia, Huruma, Masikitiko na Amani wako mikononi mwa polisi, kituo cha polisi Mbalizi, wanaendelea kwa mahojiano. Ushahidi utakapokamilika watashtakiwa kwa kesi ya mauaji. Lakini sambamba na hilo, watuhumiwa hao hao tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya usiku huko Mtakuja walimpora Zakaria Jackson kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali, wakawa wamemua na kuchukua pikipiki yake ya Tibeta. Lakini sambamba na hilo, tarehe 29 Januari watu hao wanne huko ZZK Mbalizi walimchoma mtu mmoja aitwaye Sado Kinimrod, driver bodaboda, na kisha kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni, kisha kumnyang'anya pikipiki pia. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao wamekuwa wakisumbua sana kwenye masuala ya uhalifu, lakini bahati nzuri sasa hivi polisi Mbeya tumeshawaweka mbaroni na watatendewa kwa mujibu wa sheria. Watafikishwa mahakamani kwa kesi za mauaji kwa matukio yaliyofanya baada ya kuonyesha pikipiki hizo. Jeshi la polisi linatoa rai hawa Masikitiko Patson, Huruma Mwasile, Amani Mswima mkazi wa Mlima Reli na huyu Ezekia Sinkala mkazi wa Mtakuja. Hawa wote wako chini ya viongozi wa mitaa ambao wanafahamu vijana wao, matukio na tabia wanazozifanya. Nitoe rai kwa kuwaomba viongozi hawa wanaokaa huko kwenye mitaa watusaidie, washirikiane na jeshi la polisi ili kabla watu hawajaleta maafa makubwa ya kusababisha vifo vya vijana wetu ambao wanajitoa kufanya kazi za kuendesha pikipiki, watupe taarifa zao mapema tuweze kushughulika nao mapema, sio kusubiri mpaka wafanye matukio. Hawa tumewakamata baada ya kufanya tukio, lakini tungeweza tukawakamata tungepata taarifa hizo nzuri. Na kama kuna wengine bado wamo humo wanafanya matukio ya ajabu, hebu toeni taarifa polisi kabla hawajafanya matukio ya kuleta maafa kwa wananchi wetu wema ambao wanajitahidi kwa shughuli za kipato. Tukio lingine, polisi mkoani Mbeya inawashikilia wahalifu sugu wa matukio ya uvunjaji, ambapo ni kwamba tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 jioni Katika msako maalum uliofanyika maeneo ya DDC Mbalizi, tulifanikiwa kuwakamata Majaliwa Charles, mkazi wa DDC Mbalizi, pamoja na Andwele Mwakasongo, hawa wakazi wa DDC huko huko DDC Mbalizi. Tukawakuta wakiwa na TV mbili za inchi 52 aina ya Hitachi na TV nyingine moja ya 32 aina ya Samsung, lakini tuliwakuta pia wakiwa na CPU mbili, monitor mbili pamoja na laptop moja ya HP. Watuhumiwa hawa wanakiri kuiba mali hizo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye ameibiwa mali hizo, basi afike kituo cha polisi kwa ajili ya kufanya utambuzi na kuchukua mali hizo. Nizidi kutoa rai kwa viongozi wetu wa mitaa na wale viongozi walio kwenye hayo maeneo, tusikubali kuwa na uhalifu kwenye miji yetu na kwenye mitaa yetu. Vita ya uhalifu, sisi jeshi la polisi taarifa nyingi tunazipata kutoka kwa wananchi. Tunaomba wananchi wenye taarifa hizo watuletee ili na sisi tuweze kupambana nazo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.